Sielewi.
Nyege nani?
Wewe nani? Mbona huyu nani? Nikijua unamjua rafiki yako mmoja jasiri kazi.
We.
Jamani sikilizeni, si hapa hatutaji watu wote. Ushafahamu? Tulipo sisi tunatosha hapa jamani. Ehe.
Sikia mzee, sikia. Hiki kiwanja mimi nimenunua, nilienda nilikuwa hivi Uarabuni huko. Nimerudi hapa na mahela zangu, nataka nijenge losheni hapa Tanzania nzima ni washangae.
Oya we, nyie sikilizeni nyie. Mshafahamu? Mimi mwenyewe nishakuwa muuni kitambo toka matatu nishachola sana, umeona? Nishachola sana tu msimtingue. Mimi konde nimenunua juzi nimetoa 10,000 kibao hapa. Mnasema kwenye cha kwenu hichi? Hana ongea nini hapa?
10,000 za kaka, sikiza nikwambie. Kiwanja hiki ni cha kwangu. Mimi nakushangaa unavyosema kiwanja cha kwako. Kiwanja hiki ni cha kwangu, kanunulia mume wangu. Kina zaidi ya miaka 10. Lakini wewe unasema kiwanja cha kwako.
Huyu anaongea nini?
Serikali ya mtaa inajua, wajumbe wote wanajua, hata serikali pia inajua. Kiwanja mimi nakilipia cha kwangu.
Huyu anaongea nini?
We, hichi kiwanja sikiliza. Eh? Tumeuziwa na jamaa we. Fresh nika nani?
Ndio, tena juzi juzi mimi nilimtoa zangu pesa nimetoa 10,000 nyingi hapo, ushafahamu?
10,000 nyingi kaka. Pole, niwapeni pole, mmeshaingizwa cha kike hapa mjini.
Hapo mwanamke sikiliza. Mume mnatembea na wanaume wenye akili.
Kweli kweli.
Mume wangu ana akili ndio maana kaninunulia kiwanja.
Ana akili.
Wewe.
Mbona waendani na akili?
Aendani na akili.
Eh?
Eh? Vipi? Eh? Unaona? Unaona? Si nikwambia? Vipi hapa? Ndugu yangu, kweli mimi Eliki mimi?
Nini?
Eh? Sasa nasema vipi? Wewe utanitafuta mwenyewe, nakwambia ndugu yangu utanitafuta mwenyewe. Haiwezekani pesa zangu mwenyewe zinitese, nakwambia hapa ina Makame na Cholo. Utajua Makame na Cholo. Utaona pesa zangu mwenyewe zininyanyase vipi kweli nipe? Eh? Utajua. Na utaona kama mimi ndio mpenda nakwambia. Eliki, Eliki, Eliki. Nimekuita mara ngapi? Eliki, Eliki, Eliki. Nimekuita mara ngapi?
Nisamee. Boss.
Eh, nikusamehe. Wewe usiniambia ndugu yale, rafiki zako sijui nini, si unavyoniambia wewe? Oh, hao wana shida sijui ndugu yao fika mveveji sijui nini watajele chapu chapu, wanauza kiwanja chao wape pesa, si unavyoniambia wewe?
Boss, sikiliza. Nisamee kama nimekosea. Unajua mjini sasa hivi matapeli wengi.
Matapeli wengi. Matapeli. Kwa hiyo ulikuwa hujui kama ndugu zako matapeli, si ndio? Eh, wewe kunidhulumu mimi pesa zangu mimi, 10,000 zangu mimi wakunidhulumu wale. Eh? Ndugu yangu, mimi Pemba huko mwenzako nilikuwa na nini na vua zangu samaki huko nini, ushafahamu? Nikasema niache kwa sababu samaki wana shombo nyingi. Kwa boti zote nifanye vipi? Nikodishe ni zangu huko bara, nije kuwekeza keza kwenye mijengo kama hivi. Eliki, Eliki, Eliki. Kawaambie ndugu huyo, Mpemba aibiwi. Na kama umo kwenye hilo tukio, umekula hata buku au jelo, ndugu yangu, mama mwenyewe, mheshimiwa ataingilia kati. Utakuja kunilaumu. Nimemaliza.
Vipi ndugu yangu?
Mandevu. Vipi?
Salama.
Uko poa?
Ah, niko mzima kabisa.
Sasa sikilizeni. Eh? Nyinyi mmempiga Mpemba.
Nimempiga Mpemba?
Mnafikiri vizuri?
Mimi?
Eh?
Nimempiga Mpemba mimi?
Mmemtapeli Mpemba. Eh? Mnajifanya watoto wa mjini. Sasa sikilizeni, na timu hii Mpemba anawaloga. Anawaloga.
Sasa tumefanya kosa gani sasa?
Yaani kama leo mtafuti mmemalizi. Hivyo hivi.
Eh.
Eh? Eti mnapiga hela afu mnakula bata. Eh? Kwa nini?
Eliki.
Mnakaa baa mnakunywa.
Taratibu. Sasa unampa faida nani? Shida pembeni tuongee vizuri bwana.
Sitaki. Sitaki.
Hapa tu faida sasa. Si mambo ya kuzungumza taratibu tu.
Au mimi lazima niseme. Kwa nini mtu wanapiga hela alafu wanakaa baa wanakunywa wanapiga hela? Eti jamani eti watu wanapiga hela Mpemba alafu wanakaa wanakula bata. Kwa nini hamjanistua? Lazima mimi nikwambie na lazima mlogwe.
Sasa Sikia nikwambie ndugu yangu. Nisikilize basi na mimi basi.
Usinisikilize.
Nisikilize basi.
Wewe mimi sitaki.
Kwani shida ni nini?
Kwa nini? Kwa nini mfanye utapeli wa hivyo?
Unanijua vizuri lakini?
Eh?
Unanijua vizuri?
Nikujue ni wewe.
Kwa taarifa yako sasa ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Na wewe nenda kamwambie kwamba hii ni chuma cha reli ya Kilokwi. Hii ni chuma la Mwanza ili gumu. Silokwi na hawezi.
We usitishe.
Sina kwambia ukweli.
Mwana Wasukuma. Nani kiongozi wenu yule alikuwa mwana Marundi, asili ameshakufa.
Kumbe unajua eh? Kumbe unajua eh?
Alishakufa.
Mwana Marundi. Mwana Marundi ni babu yangu. Bibi Fisi babu yangu. Kwa taarifa yako sasa, mikoba yote, mauchawi yote kaniachia mimi na silokwi ngo.
Nini?
Na gete gete na silokwi na silokwi.
Na mimi lazima niwatangaze. Na mimi kama sio mpambe, wote lazima wajue.
Nishakwambia. Na silokwi. Ukinitangaza mimi nakutangaza. Usijikojolea kitandani, nani asiyojua?
Hivyo hivyo.
Unashinda kuwa mtaratibu na wewe unaanza kulopoka lopoka tu mpaka unawapa taarifa watu wengine yanawahusu sasa mambo mengine.
Taratibu nini? Taratibu nini? Taratibu nini? Na lazima mlogwe.
Hayawahusu.
Na jinsi ulivyo. Kuna ule uchawi unapigwa, afu unatengenezewa shape. Unakuwa shape kama mwanamke, ukitembea hivi, ukipita tu mtu
Unaona mambo yako, unaona matusi yako.
hivyo hivyo.
Mimi sipendi ukorofi najua.
Acha wewe.
Wewe.
We. Jamani, matapeli.
Mbona na wewe kwa taarifa yako sasa na kutafutia kichola kuvisha na umbea wako. Tunakuvisha kichola na kangoma tunakupigia kwa taarifa yako.
Hivyo hivyo.
Tumezalilisha hapo mtaani.
Na lazima nitatangaza kila sehemu.
Tangaza tu na ututishi lolote sasa. Na silogwi ngo kwa taarifa yako. Ole mtumbavu sana wewe nango.
Aya!
Ole mjinga sana.
Mama yangu.
Nenda huko bana, usinibabaishe mimi bana wewe. Wewe vipi bana, usinitishe.
Wewe jeuri.
Usinibabaishe. Kwa nini bana wewe?
Lakini lazima mlogo.
Mimi mtu wa mjini silogwi.
Kumbe nyinyi majeuri.
Na hela tushapiga na tushakula. Choma mnakaa hapa mnakunywa.
We hela zenu mlionga.
Sio wenyewe. Sasa zinakuhusu nini sasa?
We kwanza ulivyo ulishalogwa. Wewe ulikuwa rangi yako hiyo.
Mbona sasa mwenyewe umevaa nguo nyeusi mimi sisemi?
Wewe si ulikuwa mweupe. Umeamka asubuhi rangi imepotea.
Sasa inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Nenda huko mshamba wewe.
Shauri yako.
Nenda ukalime upate hela.
Haya, umenitukana.
Unasubiri watu wapige madili unatambia kwa juu.
Umenitukana.
Unatambia treni kwa mbele.
Haya.
Tagongwa.
Umenitukana mimi.
Mimi sikutukana bwana, kwambia acha umbea mtoto wa kiume.